ZBC waathirika wa upepo huo wamesema walisikia kishindo kikubwa ndipo walipotoka na kuangalia na kukuta umebomoa nyumba zao na kuiomba serikali na viongozi kuwasaidia katika kipindi hiki kigumu.
Naomba viongozi watusaidie msaada ili hawa watu waliokutwa na athari kama hii basi wasaidiwe ili wapate makazi yao ya kudumu, kwa sababu mpaka hivi sasa wanasumbuka, wengine hawana pa kukaa cha ukweli, wamepata nyumba za majirani tu kuhifadhiwa.
Ukweli uopo, tumepatwa ni hasara, maana kuna watu wengine mpaka hivi sasa hawana pa kulala.
Ya kishindo nasema labda kuna kuja madege ya juu. Kishindo sasa kutoka nje, bati zinakwenda huku zinapeperuka kama sufi juu huko. Kama kutasema usufi unaopeperuka unda huko.
Katibu tawala wa wilaya hiyo ndugu Mohamed Omar Hamadi walifika kuwapa pole waathirika hao na kuwataka kuwa wastahamilivu huku serikali ikijitayarisha kuwairejesha hali yao ya kawaida.
Tuone hali halisi na tuweze angalau kukisia kwamba kuna madhara kiasi gani yalitokea, na bila shaka yoyote sisi tutashirikiana pamoja na kamati ya maafa. Bila shaka hatutakosa chochote cha kuwasaidia wananchi hao.
Ripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja,